Hii dunia ukiwa mzinifu sana ndio unajulikana sana. Uongo au kweli? Yule Harmonize yule anamzini Kajala kila siku na anajulikana kabisa kwamba huyu ni mzinifu, alafu anajulikana sana na watoto wanaimba nyimbo za nani? Harmonize. Yaani wanaimba nyimbo za mzinifu. Yule eti alimnunulia gari Kajala, akawa na isusa eti Kajala haitaki, na uzee ule anasusa gari ya milioni 500, akamwambia wewe chukua, acha ufala. Ukiwa mzinifu ndio unajulikana, ukiwa mpiga mziki ndio unajulikana. Sasa huyu Shafi huyu anajulikana wapi? Nani anamjua Shafi? Shafi anajulikana Waislamu, lakini wale wanajulikana na washenzi wote duniani, wote. Mpaka kina Diamond maarufu wanajulikana mambo yao. Haki ya Mungu tena. Wallahi wabillahi tutakuja kuangamia na haya maneno tunayoyasema mtatukumbuka nyie. Wallahi wabillahi. Hapa huu uwanja wa Sifa angetangazwa Diamond au Harmonize, size hapa pangekuwa pametimka vumbi balaa, au mnasemaje? Hapa mwenye chupi yake kavaa kichwani, mwenye mkwaja wake kavaa kiunoni, mwenye kondomu anazo mfukoni, mwenye chupa ya bia anayo, mradi hapa pachangamke, oya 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 hapa. Lakini angalia, anatangazwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia umma huu ndio umma wa mtoni huu. Hapa uwanja ungekuwa ufai tena, wao sio bure. Uwanja ungeufunga magunia huu, alafu mlango mmoja unapita, unalipa hela, unaingia na hela, unaenda kuwaona washenzi na hela. Jamani, hauna ongopa we Diamond au Harmonize utamuona bure wewe wapi? Utatuona bure sisi, sio wale wale hela. Wanaingia watu 10,000 uwanjani, 10,000 mara 10,000, unajua hesabu yako. Wakiingia wale ndio wataanza, watapiga zile nyimbo za tin ta chi, tin ta chi. Wanaosubiri Diamond hapo au Harmonize, alafu wenyewe wanakuja saa 8. Wewe ushaona hiyo? Saa 8 anakuja, watu wanamsindikiza pisha pisha pisha, alafu anafika anapanda juu ya jukwaa, hana shati hapo, alafu kishajichola mwili mzima, alafu atakwenda huko hey, hey, watu hey, hey. Wote waishalipa 10,000 hao wameingia, hawa na masaa mawili 10,000 washatoa, kuna milioni 200 zimeshakusanywa huko hey, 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 hey. Alafu ataanza anapanda sasa, si watu wamelipa hela, ataambia machizi, utasikia tupo lipa hizi wamepewa, wanacheka. Ndio Shafi akasema kwenda motoni ni rahisi kuliko kwenda peponi. Alafu taza lete ngoma, lete ngoma, chiche. Alafu atashika mic yake ile. Anashika mic, anakwenda hivi, anarudi, anakwenda hivi, yo yo. Alafu sasa mimi nauliza mic kwani ziko ngapi? Kuna hii na hii au kwa anawaonyesha mumjue yeye fundi. Sasa ndio nini? Anaonyesha maiki ya chini, mumjue yeye fundi. Fala kweli wale watoto, haki ya Mungu. Kwani ngoja nikuulizeni, kwani nyinyi mmeona au bado hamjaona? Wanatuharibia mpaka watoto wadogo sasa hivi ukiwapeleka madarasa hawataki sasa hivi, na wao wanataka kuimba.
Life in a job, you understand? Like, but at the same time, I had to enjoy as well. So this one is not just a show for me. It's like the part of enjoyment that I'm doing after working hard all the year. I've been making hits after hits, hits after hits all year. This one is so special. I want to turn up as well. I just want to feel how my fans feel. You understand? I just want to feel this. I just want to share the same energy with the crowd. So this one's going to be special, man.
Jamani, nafikiri mmemsikia Harmonize mwenyewe kama tembo kasema wewe ni nani ubishe. Lakini Harmonize umewabariki mashabiki zako na ngoma kali sana, alafu back to back.
Yeah.
Yo, yani umewabariki.
Yeah, it's been a crazy year. It's been a crazy year, back to back hit songs.
Yeah. Really, and by the way, siku ya jana mwishoni mwishoni hapo ulitutolea video ya mwenyewe. Ile ngoma ina ujumbe mzito sana.
Yeah.
Hivi wakati umeandika ulikuwa kwenye situation gani?
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand that? Every single lyric you hear in a Mwenyewe song is a true story of me. And I know that my life, my story life is going to inspire a lot of people, you understand? That's why I'm doing it. That's why I'm open. That's why I'm not even feeling shy, like to tell people, to tell the world where I came from, you understand? Like, nimezaliwa hapa, nikawa hivi. So I'm just trying to push your energy and believe that you can do it, you understand? Because this is real Harmonize, true story where I came from. Before I became Harmonize, I was Rajabu, and that's where I came from. So I want everybody to go and watch that song and be inspired, you understand? And just do it. Keep doing what you do. Kama wewe ni fundi seremala, doing it. Kama wewe ni boda boda, doing it. Kama wewe ni bajaji, doing it. Kama wewe una fundi saidia, doing it. Because all those things I've been through, bro. I've been through, you understand? Like, so that's the reason. So I thank God watu wameipokea vizuri sana video na wameipenda nyimbo. They wanna drop it in the album Made for Us. Made for Us album. So everyone loved the song. So it shows me like I'm alright. I'm in the right spot. I'm in the right way.
Okay.
Yeah.
Tukitoa albamu yako ya Made for Us ambayo umeiachia mwaka huu, watu wengi sana wameachia album hapa, wasanii wamejitahidi sana kuachia albums.
Yeah.
Unaweza ukanitajia favorite album mpaka sasa hivi kwako kwa mwaka 2022, ukiachana na ya kwako sababu ya kwako ni favorite?
Wow, the funny enough is I love music. I love album. I love all the albums. If I see someone today or tomorrow dropping album, nikimwona mtu anaachia album, it's inspire me and it shows me how our music unakuwa muziki wetu wa Bongo Flava. Let me tell you this, eh? If you believe or not, but our music is just getting bigger now, you understand? Like we grown up, you understand? So every movement that you see in the music, you have to support, like a real support, and you have to be proud of it if you're real Tanzanian music lover. If you're not, you can hate it. You can be like, this album sio ina nyimbo nzuri, hii ndio nyimbo nzuri. But for me, as Tanzanian music lover, I love all the albums. I love every single that, every kingine usichokijua. Any songs from East Africa, if I'm not gonna be the first, I'm gonna be the second one to listen to, because I love, najifunza kupitia watu, najifunza kupitia wasanii wenzangu. So ukiona album imetoka, ukiona a music single imetoka, just know that Harmonize ameshasikiliza tayari.
Okay. Okay, that's really nice and really inspiring.
Yeah.
Lakini pia natamani pia kujua hivi yoga ni siri yako ni ipi ya kutoa hit song? Kwa sababu hama unaweza ukapiga nyimbo zako tano afu zote hit, ukatoa album afu zote hit. Huwa unatumia nini kwenye kutengeneza hit song?
I want to tell you this. I never sit it down and count this is hit song, this is not. Whatever song you hear from me, it's just something calm on my body, my mind, and just dropping it. I'm recording a lot, you understand? But I don't know which one is gonna be people's favorite song. That's me. And I don't even real care about it because, like, najua ukiwa una focus, ukiwa mind yako ni kumake a hit song, you will be disappointed. Kwa sababu sio kila nyimbo utakayoitoa watu wataipenda. But if your mindset is to make a great music, you're gonna have a billions of hit songs, because what matters is nice music, good music, and that's it. You understand? That's what I care about. I don't care if I drop a song today, if you feel like you're loving it, if you feel like this is a hit song, I don't care. I don't count them. As long as I'm dropping good music, that's it for me.
Okay. 2022 inaisha. Umemaliza vizuri na mashabiki zako na unawapa back to back. Umejipangaje na 2023 kwenye upande mzima wa muziki wako?
I have no plan. I think God is planning for me.
Okay, that's nice. Lakini nataka pia ni uwape mashabiki zako something exclusive. Umejitoa kwenye kusaidia watu sana. Like you have helped a lot of talents wametoka. Ni moja kati ya watu pia ambao una appreciate sana this coming generation, like wanavyokuja anafanya vizuri, umewasifia kina Lodi, kina Sarafina, like you are mstari wa mbele. Sasa natamani kujua huwa ina kukata vipi ukisikia wakikuzungumzia vibaya sehemu baada ya kuwasaidia?
Yeah. I cannot be disappointed from human beings. I'm too old for that.
Okay.